Ajili ya siku ya leo. Mungu atakwenda kutufundisha kitu ambacho amekusudia kutufundisha katika siku hii ya leo. Amen. Utaweka vile utakavyoona wewe, lakini jambo kubwa tutakwenda kuona habari ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona habari ya kumtumikia Bwana. Amen. Tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23. Tutakwenda kuona pale mistari michache. Tutasoma kuanzia ule mstari wa 20. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 20 mpaka ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa mambo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao, nami nitapeleka mavu mbele yao watakaofukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Haleluya. Tasoma na ule mstari wa 13 kutoka hiyo hiyo. Anasema hivi, yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu asubuhi ya leo, Mungu anatukumbusha juu ya mambo kadha wa kadha ambayo Wakristo tunastahili kuyafanya, na katika hayo tumeahidiwa baraka fulani. Mungu atusaidie sana. Katika mstari wa 20 anaanza kwa kusema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Mungu atusaidie kuelewa. Kuna mambo ambayo tunapata shida, tunapata tabu kwa sababu hatujatambua ni nini Mungu amefanya katika maisha yetu. Wakati mwingine unapata misukosuko si kwa sababu ni majaribu, hapana, ni wewe mwenyewe umejiingiza kwenye misukosuko ambayo hukutakiwa kuwa. Utanielewa tu. Anasema ninamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde.
Na kukupeleka. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, Mungu aliwapa utaratibu wa namna gani watatoka Misri mpaka watafika Kanaani. Aliwaambia mtapita njia ya jangwa, na mkipita njia hiyo mtaweza kufika Kanaani. Katika njia hiyo walikaa miaka 40, mahali pa kwenda kwa muda mfupi. Walikaa miaka 40, lakini walikaa miaka 40 kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokutambua kwamba Mungu ameweka malaika anaenda mbele yake ili amlinde huko njiani na kumpeleka mpaka mahali pale alipokusudiwa. Pindi unapookoka, pindi ukombozi unapotokea katika maisha yako, Mungu anaweka malaika ili aende mbele yako akulinde. Ni jambo la kwanza. Katika kila jambo katika maisha yako, Mungu ameweka malaika wa kukulinda. Kila unalolipitia, Mungu ameweka malaika wa kukulinda katika maisha yako yote, iwe ni kazini, ni ofisini, iwe ni kwenye biashara na kila mahali, Mungu ameweka malaika wa kukulinda, yuko mbele yako. Wasiwasi unaokuwa nao ni wa nini? Kwa nini uwe na mashaka wakati malaika amewekwa mbele yako? Kuna jambo ambalo linakusababisha uwe na mashaka. Kuna jambo ambalo linakusababisha uwe na hofu, na shetani amekuwa akipambana na wewe kila sekunde kuhakikisha hufanyi jambo hilo ili uendelee kuwa na mashaka na hofu ya kukusababisha usifike pale Mungu alipokukusudia. Haleluya, haleluya. Mungu aliweka malaika mbele ya wana wa Israeli ili aweze kuwalinda na kuwafikisha mpaka nchi ya Kanaani. Na anasema jambo la msingi katika mstari wa 21, jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake. Mungu ameweka malaika mbele yako. Ni mara ngapi ambapo umemsikiliza? Ni mara ngapi ambapo umejitunza mbele yake? Ni mara ngapi ambapo umekwenda kwenye njia ambayo Mungu anaitaka uiendee? Mara ngapi Mungu amesema na wewe na maisha yako, lakini hujataka kusikia? Unaona kwamba unapata shida na taabu, kumbe ni kwa sababu ya kutokusikia kwako. Neno la Mungu linasema jitunze, jitunze mbele yake. Haleluya. Kwa nini hutaki kujitunza? Kwa nini unakwenda kwenye njia zisizofaa? Anapokuelekeza uelekee huku, wewe unageuza njia. Kwa nini? Unataka baraka za Mungu, unataka mambo mazuri ya Mungu, wakati yale anayokuelekeza hutaki kuyafuata. Hutaki ibada, hutaki kumtolea Mungu, hutaki kumtumikia Mungu, hutaki kwenda kwenye njia ambayo Mungu ametaka uiendee. Unategemea kwamba huyo malaika awe mbele yako, atatoka wapi? Anasema katika neno lake amemuweka ili kukulinda. Pindi unapoenda kinyume na njia aliyokuonyesha uendelee, usitegemee kulindwa. Unajipeleka porini mwenyewe, unaingia porini mwenyewe. Mungu anakuelekeza mambo ya kufanya. Ameweka malaika ili akuongoze kwenye mambo ya kufanya, akuongoze kumwabudu yeye, akuongoze kumtolea yeye, akuongoze kumtumikia yeye. Wewe hutaki, unafanya mambo yako, usitegemee ulinzi wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Anasema jitunze mbele yake ukamsikilize. Amen. Tena anasema wala msimtie kasirani. Usilete hasira ndani yake, usimsababishe akakasirika kwa kutokusikia kwako. Kuna mambo mengine yanaonekana ya kawaida sana sana sana, lakini katika hayo tumemkosea Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Mungu anachotaka ni wewe uende katika njia ile anayoitaka. Lakini mara nyingi Mungu amekuwa akielekeza njia na umekuwa ukikaidi. Hutaki kuelekea, si katika ibada, si katika matoleo, si katika utumishi. Hakuna njia ambayo umekubali kuielekea. Sasa usitegemee kupokea mambo mazuri kutoka kwa Mungu, haipo. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi, wala msimtie ufike mbinguni? Je, ndilo lengo lako la kuwepo duniani? Upo ili uishi hapa hapa? Upo ili utimilize tamaa za dunia? Upo ili ufanye yale yasiyompendeza Mungu? La hasha! Asubuhi ya leo Mungu anakuambia kwamba badilisha mwenendo wako, msikilize Mungu, sikiliza sauti yake, usimtie kasirani Roho Mtakatifu, maana wakati ule alituma malaika, lakini sasa amemtuma Roho wake Mtakatifu akae ndani yako, akuongoze, akupeleke mpaka mji ule aliyokuandalia Bwana. Maana anasema katika neno lake kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri, na hakuna atakayeingia mji ule pasipokuwa na muhuri. Muhuri ambaye ni Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwezesha kuingia mji ule. Haleluya, haleluya. Anasema Roho Bwana hatawasamehe watu wote watakaomtia kisirani Roho Mtakatifu. Ni mara ngapi Roho amezungumza na wewe katika utumishi, katika maisha yako? Amekuelekeza mambo ya kufanya, amekupa mambo ya kufanya, amekuelekeza njia ya kuiendea, lakini umekuwa ukikaidi. Mchana wa leo, kwa jina la Bwana ninakwambia, badilisha mwelekeo wako, msikilize Roho Mtakatifu, msikilize Mungu, njia anayokuelekeza kuenenda, uende katika hiyo na umtumikie Bwana. Haleluya. Anasema lakini ukisikiza sauti yake kweli, ya. Unaweza ukawa umesikiliza lakini hujasikiliza kweli. Unaweza ukawa umekaa umesikiliza lakini hujasikiliza iliyo kweli. Umeweka mawazo yako, umeweka fikra zako, umeweka tamaa zako, umeweka ya majirani, umeweka ndugu, umeweka baba, umeweka mama, umeweka mtoto. Lika mashaka, ninakuonya asubuhi ya leo kwa jina la Bwana. Anasema ukimsikiliza kweli, atakwenda kuwa adui wa adui zako, atakwenda kuwa adui wa adui zako. Usitegemee kushinda kama hujamsikiliza Mungu kweli kweli. Mateso yako hayahitaji nguvu nyingi kuondoka. Magonjwa ulionayo hayahitaji nguvu nyingi kuondoka. Yanahitaji uamuzi wako wa ndani wa kumsikiliza Mungu kweli. Mungu atusaidie kuelewa. Msikilize Mungu kweli. Anasema ukimsikiliza atakuwa ni adui wa adui zako.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.